Yale mazingira ya mwaka 2020 sio kwamba yalikuja yenyewe automatically kwa sababu ninyi mlikuwa wagombea bora sana. Ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyofanya kazi ile ya wewe kupita bila kupigwa.
Huenda video clip hii iliyotembea kwenye groups nyingi za WhatsApp na mitandao ya kijamii ikimuonesha mkuu wa wilaya ya Longido Mheshimiwa Marko Henry Ng'umbi, mkuu wa wilaya hiyo, kueleza katika mkutano na waheshimiwa madiwani walichokifanya uchaguzi wa mwaka 2020 na kuitaja serikali kuhusika. Mara baada ya kutembea kwa clip hii katika mitandao mingi, haikuchukua muda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kumwondoa kwenye nafasi yake ya UDC. Video clip hii imewachukiza Watanzania wengi. Ukipita katika ukurasa pia wa Ikulu Mawasiliano, wengi wametoa maoni yao kufuatia mara baada tu ya rais kutengua nafasi yake. Wametoa maoni yao kwa kuonesha uchungu kwa kile ambacho mteule wa rais anazungumza hadharani, kile ambacho walikifanya.
Na mimi naomba niwahakikishie, mimi niko very tough. Kama kuna mtu ambaye sio mwoga ni mimi. Wote hapo madiwani mwaka 2020 hayuko diwani aliyepiga kampeni hapa. Wote hapa hayuko diwani aliyepita kupiga kampeni nyumba kwa nyumba hivi na hivi, hakuna. Sasa yale mazingira ya mwaka 2020 sio kwamba yalikuja yenyewe automatically kwa sababu ninyi mlikuwa wagombea bora sana. Ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyofanya kazi ile ya wewe kupita bila kupigwa. Na kuna watu mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori huko na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani. Hasa mazingira yale ni serikali ndiyo iliyofanya ile kazi. Diwani, huna ujanja wowote kwenye kata yako ya kwamba utashinda bila serikali. Hakuna. Na sio kujidanganya. Ndio maana sisi sasa hivi tumeshafanya kazi kubwa sana ya kuchakata huko kwenye kata, vijiji, vitongoji vyote, taarifa zile zote tunazo. Hali ya mambo jinsi ilivyo, tunaendaje?